Shirika la kitaifa la walimu la Kenya KNUT limeagiza walimu katika maeneo ya hatari za usalama ikiwa ni pamoja na bonde la Kerio linalokumbwa na ukosefu wa amani kusitisha huduma mara moja kufuatia mauaji ya kikatili ya padri wa kanisa la Kikatoliki. Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka uliofanyika Amagoro, naibu mwenyekiti wa KNUT Aggrey Namisi alidai kuwa serikali itangaze usalama wa walimu kama kipaumbele kabla ya kurudi kwa walimu hao madarasani. KNUT pia ilikosoa mkurugenzi wa TSC Nancy Macharia kuhusu mchakato wa kukuza walimu, akisema kuwa ufisadi na ubaguzi wa kanda. Na mwenyekiti huyo wa KNUT Geoffrey Ekesabi aliwataka walimu wasiwe hatarini kwa ajira zao kunradhi wakati wa usalama duni.
As KNUT have declared and have told all our members in Kerio Valley, all teachers from Monday, the teachers are not going to go to school until the security of the place is taken care of. We cannot allow our teachers to go to school and die. It's better for them to sit at home, earn nothing, and die from home than go to school and be ambushed.
Security, it's painful that actually we have lost priests. And we as unions, the way my boss has spoken, kwamba we are not going to allow our teachers to be in areas that are having insecurity. We are pleading the government to step in and make sure that we provide actually tough security conditions in those given zones. Because once a teacher is not safe, he cannot be able to deliver. Those who are in various areas that actually are giving us issues when it comes to security, we are calling upon the government to give priority to the teachers so that they can be able to deliver on those given zones.